Sijefungwa kazipu kaumia ro. Wacha wetu siwapegepu wakome ng'o. Mashallah, ushajua na kupenda. Linga linga baba mpaka nkomoke. Ewala, kweli penzi ni kidonda. Vimba, piga msamba mpaka nchanike.
Kanipa moto moto, kanitoa baridi.
Yes, bwana, kwa kwanza moja kwa moja tunaanza na front page 255 Kibongobongo. Kuna nini leo? Bwana, leo bwana Kibongobongo tunaanza na Nice ambaye huyu hapa ni msanii mpya kabisa kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava ambaye ametambulishwa rasmi tarehe 22 ya mwezi huu hapa chini ya Shishi Gang au sio bwana? Chini ya msanii Shilole. Huyu hapa ni msanii wa Shilole ambaye ametambulishwa hivi karibuni na tuko naye leo, anatuelezea namna ambavyo aliweza kuingia kwenye Shishi Gang, namna ambavyo aliweza kukutana na Shilole mpaka kusainiwa na kutangazwa rasmi kwamba yeye ni msanii wa Shishi Gang.
Miaka 7 sasa mpaka hii leo tunazungumza. Kwa mtu mwingine anaweza akaona ni kawaida, akachukulia kawaida, lakini kwangu ni kitu kikubwa ambacho nimekaa kimya kwa muda mrefu, nimekuwa mvumilivu kwa muda mrefu. Nimekuwa nikijipitisha mbele ya bosi mara kwa mara, walikuwa wakitokea wasanii, natamani hata nijipitishe nikawaeleze kuwa bwana mimi nina kitu hivi na hivi, lakini nilijaribu kuheshimu ile principle ya bosi. Sikutaka kumkwaza wala kujionyesha kuwa ninataka sana au nina nini sana, lakini ikabidi niwe mvumilivu kwa kila kitu mpaka hii leo imetimia. Kwa hiyo naamini wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa mimi kama mimi nilipokuja nilikuwa nimekuja kama kazi, kwa sababu wakati nakuja nilikuwa nikifanya kazi, kuna sehemu inaitwa Morocco pale, nilikuwa nikichoma mandazi, nilikuwa nikiuza mandazi, hizi bites bites zote nilijifunza kutengeneza, kupika chai, kupika chapati, hizi kacholi na nini, vitu tofauti tofauti. Kwa bosi alikuwa akipita sana ile njia, akifika pale alikuwa akipenda pia bites za pale, anaita, anampelekea kwenye gari, anafunga, anaondoka. Mwisho wa siku pale nilipokuwa nafanya kazi, ilifika kipindi cha Ramadhani. Ramadhani ilipofika, ofisi bosi tuliokuwa tunafanya naye kazi alikuwa ni shehe, kwa hiyo ikabidi afunge kwanza kuipisha Ramadhani. Baada ya hapo nikapiga mguu kutoka pale Magomeni mpaka Kinondoni Leaders kule. Kafika nikamkuta dada, aliponiona akaniambia, Nice, vipi? Nikamwambia poa dada. Mbona umechoka hivyo? Nikamwambia dada, dada sio kuchoka, hapa nina changamoto, nina matatizo. Ikabidi nimuelezee kodi ya nyumba nimebakiwa na kama wiki moja inaisha, alafu sina kazi, nilipokuwa nafanya kazi ofisi imezuiliwa. Oh, dada akaniambia kweli unaweza kufanya kazi? Kwa sababu kazi zako ilikuwa ni masuala ya mandazi na nini, bites na nini. Sasa je, hizi kazi zetu huku utaweza? Nikasema dada nitaweza, naomba nisaidie kazi. Jumatatu mapema sana nikachukua daladala mpaka Kinondoni studio, nikashuka, nikapiga mguu mpaka Leaders. Nikafika kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu, nilipofika nilianza kazi. Nilianza kazi, nakumbuka nilianza kazi kama mhudumu wa kawaida, kama wahudumu wengine. Nilianza kazi, nilifanya kazi, nikafanya kama wiki, alisema nani kama majaribio nione. Nilifanya kazi kama majaribio ndani ya wiki moja, nikafanya kazi, mwisho wa siku akaniambia kweli unaweza, una deserve. Kwa hiyo ndo nikaanza kulipwa kiasi kizuri cha pesa na mimi ndo safari yangu ikaanzia hapo. Nikafanya kazi kwa uaminifu, nikaenda nikaenda nikaenda, miezi inakatika, mara mwaka unakatika, naanza kukutana na watu tofauti tofauti. Sasa ile mara ya kwanza tu ndo nimeingia Shishi Food, ndo nakutana na watu da, bana mastaa wanakuja, nasema da, hawa nilikuwa tu nawasikia, lakini leo hivi naenda kuwahudumia, unabeba plate, unapeleka chakula mezani. Mwisho wa siku kwa uaminifu wangu nikatoka ngazi ya kuhudumia, nikapewa nafasi ya kuwa bartender.
Nikiwa wa pepo, we wa moto nitakufata. Wakisema na kufuru, sio mimi ni moyo wangu.
Kuna watu wanapendana kila siku.
Oh.
Bwana pia lakini msanii Nice anatuelezea mafanikio ambayo ameyapata kwa muda mfupi sana ambao ametambulishwa chini ya lebo ya Shishi Gang chini ya msanii Shilole, na pia anatuelezea namna gani ambavyo aliweza kumapproach bosi wake na kumwambia kwamba bwana, mimi nataka niwe msanii bosi, nataka unitoe kama msanii, kwa sababu tufahamu kwamba huyu Nice alikuwa ni mfanyakazi wa Shishi Food, alikuwa ni mhudumu wa Shishi Food, lakini lengo lake kabisa lilikuwa ni kuwa msanii, ila alipitia kuomba kazi ya kuwa mhudumu, lakini lengo lake lilikuwa ni kuwa msanii wa muziki wa kizazi kipya. Mafanikio gani ambayo ameyapata kwa muda huu mfupi ambao ametambulishwa chini ya Shishi Gang?
Kuweza kutoa ile sauti ya kusema na mimi nataka, na mimi nataka. Lakini mimi nilichokuwa nikikifanya nilikuwa najaribu nilikuwa natengeneza na wafanyakazi wenzangu. Wafanyakazi wenzangu wote karibia walikuwa wanafahamu kuwa Nice anaimba, lakini sasa je, dada tutamfikiaje? Tumeenda, bahati nzuri ukiishi na watu vizuri naamini kitu chako pia kitaenda. Kwa watu ndo wakawa wanapeleka taarifa, Nice, dada Nice anaimba hivi na hivi na ana nyimbo zake vipi, lakini dada si yuko busy sasa hivi hivi hivi. Mwisho wa siku akaniambia okay, njoo kaa chini, nataka uniimbie. Basi ndo nikawa nimemwimbia pale, nikamweleza na kile ambacho kiko background, kila kitu ambacho kipo, mipango yangu na kila kitu, nikamweleza nilipoanzia mpaka hiyo nilipofika kukaa naye chini kuzungumza naye, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi lakini ni bosi sawa, lakini hauwezi, hakuna mazoea yale sijui nini bosi, sijui tukae tuongee. Kwanza 1 mpaka 100 huwa inataka nguvu sana. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi yamekuwa mazuri na namba pale zinaongezeka kila kukicha, zinazidi kuongezeka. Kwa
Kwa nini Fora?
fora, kwa sababu mimi kuna watu wanapendana ila sisi tumetia fora. Ya, kwa hiyo nimesubiri kwa muda mrefu, kwa hiyo sasa nimetia fora kwenye kusubiri. Nimeona nije na project inaitwa Fora kwa sababu nimesubiri kwa muda mrefu, ni miaka 7 sasa. Kwa hiyo nimetia fora kwenye kukaa kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa 7. Kwa hiyo nimekuomba ukanifollow Insta, natumia I am Nice, na kuomba uje kwenye TikTok yangu natumia Nice TZ, kwenye digital platform zote natumia Nice TZ. Yeah.
Asante sana mjomba, naomba tano. Umeenjoy sio?
Nimeenjoy sana bro, nashukuru sana kwa kila kitu.
Basi sawa, wakati wa maelekezo. Maelekezo haya ni kwamba nikutakie heri ya mwaka mpya, lakini tumeshaahidi mwaka ukipinduka tutapinduka na vitambaa. Esma Dangote, Sinza Afrika sana.